Leo ni siku nyingine tena, tunaendelea na mada yetu ya ukatili kwa watoto. Leo tutakuwa na kipengele kifupi sana. Je, unamjua mtu ambaye anaweza akamfanyia ukatili mtoto? Hicho ndio kichwa chetu cha habari. Sasa kwa haraka haraka ni kwamba mtu anaweza kumfanyia ukatili mtoto ni mtu yoyote yule. Na anaweza kawa ni mtoto mwenzake, anaweza kawa ni mtu mzima, anaweza kawa mzazi wake, dada yake, kaka yake, babu yake, bibi yake, jirani, mwalimu. Mtu yoyote anaweza akawa au akamfanyia ukatili mtoto kulingana na muda, mahali ama shughuli ambayo inaendelea. Mfano utajiuliza, ni mzazi, tulizungumza. Kwa nini dada, kwa nini nani? Wale ndugu wa karibu. Kwa hiyo anaweza akamfanyia mtoto ukatili kwa namna moja au nyingine, kwa kujua au kwa kutokujua. Mfano mwalimu akamchapa mtoto kupita kiasi, akamuumiza, huo tayari ni ukatili. Mzazi pia anaweza akamchapa mtoto kupita kiasi, huo pia ni ukatili. Kumtukana mtoto, mtoto anaweza akatukanwa na mtoto mwenzake, anaweza akapigwa na mtoto mwenzake, huo wote ni ukatili. Kwa hiyo mtu anaweza kumfanyia ukatili mtoto, ni mtu yoyote anaweza kumfanyia ukatili mtoto wakati wowote. Kwa hiyo kila wakati mtoto anatakiwa alindwe, na sisi kama wazazi walezi tuwe makini na tuwe aware kwamba jambo hili linaweza likatokea muda na mahali popote. Asante, karibu tena.